Mchambuzi wa siasa za kimataifa. Mpoki, kile kinachoendelea Marekani hasa kwa upande wa Joe Biden, kwa jicho lako na kuelekea uchaguzi huo mkuu nchini Marekani, unakitizama kwa jicho lipi tukianzia hapo?
Katika historia ya siasa za Marekani mara nyingi zimekuwa ni siasa ambazo ni ngumu kidogo, kwa sababu na sio tu ni ngumu, lakini pia zimekuwa siasa ambazo ama uchaguzi ambazo zikiathiri sana mfumo na sera ama mwenendo wa dunia kwa ujumla. Utakumbuka kwamba Marekani ni taifa kubwa kiuchumi, ni taifa kubwa kijeshi, na bunge lao lile ambao ni Congress ni moja ya bunge au ni bunge namba moja ama ni bunge ambalo linaongoza kwa ushawishi ulimwenguni. Kwa hiyo anapokuja kiongozi mwingine au anapokuja kiongozi tofauti, kwa hiyo unakuta siasa zao mara nyingi wanavyoenenda, wanavyozifanya, wanavyoshindana kwa hoja, mara nyingi huathiri dunia nzima jinsi mambo yalivyo. Kwa hiyo ukiangalia mwaka huu tunavyoenenda, aliyeko madarakani ni Joe Biden, na ambaye yupo sasa hivi upande wa Republican sio mwingine basi ni Donald Fred Trump. Na ukumbuke ya kwamba Joe Biden ana miaka karibia 82, lakini pia Trump ana miaka karibia 77, 78. Kwa wote ukiwaangalia ni watu ambao kidogo umri umeenda, lakini mmoja anaonekana bado yuko vizuri, bado yuko fiti kiafya, bado yuko fiti kiakili, sababu Marekani pia unapotaka kugombea lazima una tabia ya kupima viongozi wao afya ikoje. Lakini kwa tangu mwaka huu, kuanzia mwaka jana tuseme au mwaka juzi, kulikuwa na minong'ono kadha wa kadha kwamba afya ya Joe Biden haikuwa ni afya ambayo inaridhisha, kwa sababu utakumbuka Biden ndio kiongozi pia ambaye ni mzee zaidi kuwahi kuongoza Marekani. Lakini pia vile vile kuna wasiwasi ya kwamba uchaguzi utakaofanyika mwezi Novemba mwaka huu 2024 ukawa ni uchaguzi mgumu sana kwa Democrats kwa kipindi cha miaka hii 10 hapa katikati, kwa sababu mtu ambaye wanamtegemea ambao ndio candidate, tunamzungumzia Biden mwenyewe, ni mtu ambaye amekuwepo na kashfa ama na changamoto mbalimbali. Ya kwanza kabisa ni changamoto kubwa ya sera za nje. Kwa upande wa nje utakumbuka ya kwamba analaumiwa sana kwa kufeli vita nchini Ukraine, analaumiwa sana pia kwa kusababisha vita Mashariki ya Kati, maana Marekani ndio mfadhili mkubwa wa vita Mashariki. Analaumiwa pia sana kwa Marekani kupoteza ama kushuka ushawishi wake duniani, lakini pia analaumiwa sana kwa ugomvi wake na China, mambo mengine kadha wa kadha ambayo amepelekea uchumi wa Marekani pia kupitia changamoto kadha wa kadha, ikiwemo mabenki kufilisika na mambo mengine ambayo sasa hii yote hii tangu alivyoingia madarakani miaka hiyo mitatu iliyopita, hivi ninavyozungumza ni kwamba ushawishi wake Biden umepungua sana ndani ya Marekani kwa sababu ya uendeshaji wa jinsi anavyoendesha ile nchi, na pia vile vile amepata changamoto kubwa sana baada ya uchaguzi wa wawakilishi wa Marekani mwaka mmoja uliopita. Mwisho wa siku Republican wakapata nguvu tena, wao ndo wako wengi zaidi bungeni, wao ndo wana nguvu zaidi bungeni, kuanzia kwenye bunge la wawakilishi, kuanzia kwenye bunge la Senate, kiasi kwamba anakuwa anapata shida kwenye kufanya maamuzi. Kwa hiyo imekuwa ni changamoto. Utakumbuka pia kwa tunavyozungumza ushawishi wake umeshuka kwa mara ya kwanza katika historia. Wanasema katika moja ya viongozi ambao walifanya vibaya zaidi Marekani alikuwa mtu mmoja anaitwa Richard Nixon, kwa mmoja ya kiongozi wa hovyo sana, wa hovyo sana, lakini mwisho wa siku hata Richard Nixon mwenyewe ushawishi wake ulishuka, lakini haukushuka kama ilivyokuwa kwa Biden. Biden ushawishi umeshuka sana, umeshuka kwa asilimia 30.
Okay.
Kwa hiyo unaangalia kwamba sio tu kwamba labda mambo ya kiafya, lakini pia uendeshaji wake na jinsi alivyoendesha nchi katika kipindi chake mambo hayajakuwa mazuri kwake. Lakini changamoto nyingine ambayo inamkumba Joe Biden ni changamoto kubwa ambayo tunaizungumza sasa hivi, ndio changamoto ambayo ina trend sasa hivi tangu ufanyike mdahalo ule ambao walifanya na Trump, na hatujui ni kwa nini walimshauri na walimshauri Biden kwenda kufanya ule mdahalo na Trump, kwa sababu walifahamu fika kwamba Biden hana uwezo mkubwa sana wa kuweza kujieleza. Lakini pia ukisoma historia yake, hata kipia anasoma sheria bado kijana mdogo sana, hakuwa mtu mwenye uwezo wa kuandika hotuba, huwa sio mwandishi wa hotuba na huwa sio mtu mwenye uwezo, yani he is not an orator, kama mtu ambaye ana uwezo mkubwa wa kuzungumza ama wa kujenga hoja tangu akiwa kijana, hakuwa hivyo. Kwa hiyo ukizungumza pia na kampeni zake za miaka ya nyuma, Alikuwa aliwahi pia alikuwa na tabia ya kukopi hotuba za watu wengine ndo anaenda kuzisoma kwenye kampeni zake. Kwa ni mtu ambaye kidogo hana uwezo, lakini pia tofauti na hapo Marekani imewahi kuongozwa na Wakatoliki wawili tu. Maanake Biden anakuwa ni Mkatoliki wa pili.
Labda Mpoki, kabla ya hapo umezungumza madhaifu ambayo Joe Biden anayo. Haya uliyoyazungumza ya Joe Biden ndio haya leo yanajitokeza kama shinikizo ambalo linamkabili kutoka kwa baadhi ya wafadhili na wanachama wa Demokrasi kwamba kuelekea uchaguzi huo waangalie mtu mwingine wa kupeperusha bendera ya chama chao.
Ya mapungufu makubwa, ukiacha mbali swala la uchumi, swala la uchumi sio kubwa sana, anaweza akasimama akajitetea, lakini kikubwa zaidi ninachozungumza ni swala zima la afya yake. Afya yake ndio imekuwa ni ya mgogoro, afya yake ndio imekuwa haieleweki. Wanasema na ugonjwa wa kutetemeka, wanasema na ugonjwa wa misuli kukaza, ndio maana anaweza akaongea kwa nguvu afu baadaye mwishoni akaongea taratibu na usimuelewe kazungumza nini. Kuna sentensi moja alikuwa anazungumza anamjibu Trump kwenye mdao uliofanyika uliokuwa chini ya CNN. Kuna kitu alikiongea, lakini mwishoni alikuwa ameongea vitu ambavyo havieleweki, mpaka Trump akasema kwamba hata ukimuuliza Biden mwenyewe alichokiongea hapo mwishoni hawezi akakumbuka, na ni kweli. Na pia vile vile sasa ukizingatia yote haya na hivi majuzi tu hapa ya kwamba pia alishindwa akiwa majukwani pia anakuwa amesahau ametokea upande gani. Kwa hiyo changamoto hizi ambazo zinamkabili za kiafya, ambao sema anaumwa ugonjwa mmoja unaofahamika kama Parkinson. Parkinson ni ugonjwa ambao unamsumbua, ni ugonjwa ambao wa kukaza, yani kwamba unakuta misuli inakaza, misuli inakaza. Na unaambiwa wakati mwingine amekuwa kwamba akitembelewa na mtaalamu wa magonjwa ya Parkinson kwa kipindi mara 8 tangu mwaka huu uanze. Kwa hiyo ukisoma taarifa pia sema kwamba rais ametibiwa ugonjwa wa Parkinson na mara 8 tangu mwaka huu uanze. Maana kwamba ugonjwa huo ni ugonjwa ambao unasababisha misuli kukaza, wakati mwingine kutetemeka, wakati mwingine kushindwa kuzungumza inavyotakiwa. Kwa hiyo ndio maana chama cha Democrat ambao ni chama chake wakafikiria basi kwamba ili kuepusha aibu na kuepushwa kushindwa uchaguzi unaofuata, basi wamweke mgombea mwingine. Walimpendekeza sana sana, wako wagombea wengi, lakini walimpendekeza sana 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 kama mtu mwenye uwezo angalau basi mke wa Obama ambaye pia amekuwepo katika siasa muda mrefu, amekuwa naye yuko vizuri, mume wake alifanya vizuri kidogo kipindi cha utawala wake, kwa sababu ni mtu ambaye anaweza kidogo basi akasimama. Lakini ufahamu ya kwamba yeye mwenyewe Biden alitoa kauli ya kwamba, na msemaji wake pia wa ikulu ya Marekani Marie Jimpin alisema kabisa ya kwamba yeye rais wao yuko vizuri na hana changamoto nyingine yoyote ile kiafya, yuko vizuri na anaweza akaenda na shughuli zake. Lakini yeye mwenyewe aliwahi kukiri kwa kudai ya kwamba ni kweli kwamba azungumzi vizuri, ni kweli kwamba sasa hivi ni mzee, ni kweli kwamba hana uwezo wa kuzungumza kama ilivyokuwa zamani, lakini yeye anachokiamini kusimamia ukweli. Lakini pia walipokuja kumhoji zaidi akasema kwamba hawezi kung'atuka na hawezi kuachia madaraka kwa sababu bado yuko vizuri, labda pengine Mwenyezi Mungu, mwalimu Mungu ashuke, Mungu akishashuka akimwambia ajiondoe anaweza akajiondoa. Kwa hiyo bado ni mtu ambaye naamini anaweza.
Okay. Sawa, Mpoki, tutizame nguvu ya ushawishi wa fedha katika chaguzi hizi. Kwa chama cha Democratic, wafadhili na baadhi ya wanachama, unaona mgombea wao anaweza kupeperusha hiyo bendera ama hii nguvu ya fedha, unaiona hii nguvu ya fedha inaweza ikabadilisha kile ambacho Joe Biden na shinikizo ambalo linajitokeza na wakawa na mgombea mwingine mbadala?
Nguvu ya pesa katika chaguzi za Marekani, pesa mara nyingi huwa haizingatiwi sana, kwa sababu hivyo vyama vinafadhiliwa na Wamarekani wenyewe, vinafadhiliwa na Wayahudi, vinafadhiliwa na makampuni mbalimbali. Kwa hiyo Marekani pesa, hata kama wana pesa kwa sababu kumbuka huyu bwana Biden wao chama cha Democrats walimpitisha Biden kama ndo mgombea wao. Kwa hiyo hawakujua kana kwamba ni mtu ambaye bado kiafya hayuko vizuri, walimpitisha wao wenyewe, na ni mtu ambaye amekuwa akihudhuria sana mahospitalini. Kwa hiyo maana ni kwamba ushawishi ndani ya chama wao wenyewe wanazidi kumwangalia kama wanaweza wakamsupport, sababu cha msingi hapa ni wakubaliane, sababu yeye amekataa. Ni chama cha Democrat wakubaliane kumbeba mgombea wao, hata kama ni mjinga hajiwezi ama hana kumbukumbu ama hawezi kusimama, basi ni wao wenyewe wasimame kama wataweza kuuza sera za chama, lakini sio sera za mtu mmoja. Lakini kwenye swala la kujieleza, kwenye swala la magonjwa, hilo liko wazi, Biden hataweza kusimama dhidi ya Donald Trump kwa hali ambayo yuko nayo sasa hivi. Ndio maana unakuta kuna mpasuko mkubwa na kuna utofauti mkubwa kwamba wapo ambao wanasema kwamba hapana atoke, wapo ambao wanasema hapana aende hivyo hivyo. Kwa hiyo na ukizungumzia pia kauli ambayo ameizungumza msemaji Karine Jean-Pierre wa Marekani, amesema kabisa kwamba mtu wao yuko vizuri na anajiweza. Na lakini kifupi ni kwamba sasa hivi kuna mkutano mkubwa unafanyika wa NATO nchini Marekani, ndio wanataka kumwangalia kama je, kwenye huo mkutano wa NATO ataongeaje, atazungumza nini tena, kwa sababu wanajaribu kumfuatilia kadri siku zinavyozidi kwenda kuona kana kwamba Biden anaweza akawashawishi watu kurudi tena kwenye mstari, lakini hatuoni kama kuna nafasi hiyo. Lakini anaweza pia akasimama, lakini mwisho wa siku wataanguka vibaya kama Democrats, kama walivyoanguka kwa uchaguzi wa wawakilishi miaka miwili iliyopita, ndugu mtangazaji. Kwa hiyo sijajua kama kuna nyongeza hapo.
Okay. Sawa, tukiwa tunamaliza Mpoki, kwa mtizamo wako, unamwona Trump miaka zaidi ya 71, Joe Biden miaka zaidi ya 82. Marekani hakuna wagombea wengine mpaka twende na hawa wazee wenye umri mkubwa, ambako sasa hivi taifa likihitaji damu nyingine changa na ya kufanya kazi zaidi.
Sasa hizo sio kwamba wagombea wengine hawapo, sio kama wagombea wengine wadogo wadogo nchini Marekani hawapo, wapo wengi tu, isipokuwa ni kwamba wanachokiangalia ni kama nguvu ya ushawishi, na pia vile vile wanaangalia pia watu ambao wamekuwepo ofisini kwa muda mrefu, wanaangalia pia na watu ambao wana nguvu, wanaweza wakasimama vizuri, ambao chama chao kimewapitisha. Kwa sababu ukiangalia Trump ni mtu ambaye kabla ya hapo ni mfanyabiashara mkubwa Marekani, ambaye pia tunafahamu hakuwahi kuwa na uongozi wowote hapo kabla, lakini ni mfanyabiashara mkubwa ambaye ana ushawishi mkubwa. Lakini pia vile vile huyu amekuwa rais wa Marekani wa awamu ya 40 na 45 kama sikosei. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari alishakaa ofisini akatoka kwa ubora na ushawishi mkubwa sana, na ni mtu ambaye ana sera nyingi, yani anauza sera zake, yuko vizuri. Wanaangalia mtu ambaye anaweza, mtu ambaye anakubalika, sio tu kama umri, sababu huwezi kuweka mtu mwenye umri mdogo afu akubaliki. Alafu pia wanaangalia na historia. Kinachombeba Biden ni historia yake. Amekuwa ofisini kwa miaka karibia zaidi ya 50, tangu akiwa na miaka 29 mpaka leo na miaka 81, 82. Kwa hiyo wanachoangalia ni ushawishi wa mtu, lakini pia na nguvu alionayo na uzoefu ambao amekuwa nao kwa kipindi kirefu. Hawachagui tu ili mradi mtu akae pale. Lakini pia fahamu kwamba uchaguzi wa Marekani ni vyama viwili tu ambavyo huwa viko vyama vingine, lakini ni vyama viwili ambavyo vina nguvu kama Democrat na Republican, ndio ambao vina nguvu kubwa ndani ya Marekani. Kwa hiyo swala umri kule wanaliangalia, lakini pia wewe kama una umri mkubwa, lakini angalau basi una uwezo mkubwa wa kujieleza, una uwezo mkubwa wa kusimamia mambo yako. Wao hawana tatizo. Alikuwa rais mmoja anaitwa Franklin Delano Roosevelt. Alikuwa ni kilema Franklin Delano Roosevelt, lakini aliongoza Marekani kwa misimu minne, kwa misimu minne kwa mihula tofauti tofauti. Franklin Delano Roosevelt, soma historia yake, ni kilema huyu, lakini kichwani alikuwa yuko vizuri. Kwa hiyo wanaangalia uwezo wa mtu wa kusimamia mambo, uwezo wa kujenga hoja, sera zake, namna anavyoongoza nchi, ndio kigezo pekee ambacho wanakiangalia. Lakini swala la uzee kwao naona sio kipaumbele sana. Unaweza ukawa mzee, lakini kama uko fiti basi wanaenda na wewe, hawana tatizo.
Okay, labda kwa nyongeza tu hapa, Republican na Democratic hawana utaratibu wa kuzalisha viongozi wengine wazuri wakawachukua ama kurithi mikoba ya hawa viongozi. Kwa mfano Trump tunaona alishakuwa rais na namna ambavyo aliondoka kwenye uchaguzi kutokana na makando kando yaliyojitokeza. Hakuna huo utaratibu ili kuachia wengine walete mapinduzi na mtizamo na fikra chanya kwenye chaguzi hizi ambazo zinakuwa zinafanyika.
Wako viongozi wengi sana, wako viongozi wengi sana ndani ya Marekani, wengi sana wapo, kina Ted Cruz, wako wengi, lakini shida ni kwamba ni moja tu, kwamba utaratibu na mchakato wa kumpata mgombea ndani ya chama either Democratic ama Republic uwe ni mgumu sana nchini Marekani. Cha kwanza inabidi ufanye kampeni. Hii ni mada nyingine tena, inabidi ufanye kampeni kwanza, jina lako lipitishwe. Jina likishapitishwa, unatakiwa ufanye kampeni wewe na wenzako katika majimbo yote ndani ya Marekani ili upate uungwaji mkono. Ukishafanya kampeni unakuwa uko peke yako, unakuwa na wengine pia. Pia baada ya hapo tena chama kije kiwakague upya ndio uje upitishwe, ushapitishwa. Kwa hiyo utaratibu wa wao Kupata viongozi wapya ni mgumu pia. Kwa sio kila mtu anaweza, sio kama huku Bongo, huku Afrika Mpoki unafaa ingia hapo. Hapana, huko ni tofauti. Kwa hiyo lazima uzunguke majimbo 50 yote, utafute uungwaji mkono. Hapo ni kwamba unatafuta kuungwa mkono katika chama chako upite. Lazima uzunguke, na hiyo ni kampeni ya miezi miwili mpaka miezi 6 mpaka mwaka mzima. Ni kampeni ya mwaka mzima. Uzunguke, ujenge ushawishi katika chama chako, mshindane. Wanaanzia ndani ya chama kwanza, kule sio kuteuliwa teuliwa tu ovyo ovyo. Kwa hiyo nadhani utaratibu wao uko tofauti. Wako viongozi wengi ambao mwisho wa siku basi wanaweza kaja wakafanyaje wakapewa nafasi, lakini usawa ya kwamba Donald Trump ameongoza muhula mmoja, na usawa kwamba makosa yote ambayo amefanya mahakama ya juu ya Marekani imeshamwekea kinga kwamba hataweza tena kushtakiwa, kwa makosa ambayo ameyafanya. Taarifa za wiki iliyopita, mahakama ya juu ya Marekani imewawekea kinga viongozi ambao wamewahi kuwa madarakani, wamewekea kinga ya kuto kushtakiwa. Lengo kubwa ni ili basi kumpa